Mama, naongea kitu hichi kwa mara ya mwisho. Mama, nataka pesa zile ulizokuja nazo. Na sitarudia tena kuongea tena. Nataka pesa zile ulizokuja nazo mama.
Wewe pesa zangu wewe zinakuhusu nini?
Sirudii tena, nataka pesa ulizokuja nazo.
Huna hata akili kabisa wewe. Wewe nimekulea miezi 9 tumboni kwangu. Alafu bado unakaa kwangu. Alafu bado unataka mimi nikupe tena pesa zangu. Badala wewe ukatafute pesa huko ujionyeshe mimi mama yako, unataka tena pesa zangu mimi. Hebu kwenda bwana wewe. Usinibabaishe mimi. Katafute pesa uje unilee mimi. Nimechoka na wewe.
Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa kwenye hospitali ya Temeke baada ya tukio ambalo lilileta taharuki ya kijana ambaye inasemekana watu walisema kwamba amempiga mama yake na kumuua na kwenda kumtupa kwenye moja ya poli ambalo alikufahamika kwa muda huo. Lakini tumekutana na ndugu wa mama ambaye yuko mahututi sasa hivi hapa kwenye hospitali ya Temeke. Atatuambia kila kilichotokea na hali ya mgonjwa ikoje kwa sasa. Jina lako nani dadangu?
Naitwa Shakila.
Pole na matatizo kwanza.
Asante.
Tunatamani tujue shida ilianzia wapi ya kijana wenu inasemekana kumpiga mama na kwenda kumtupa kwenye poli ambapo watu walidhani kwamba amefariki.
Kiukweli hata sisi hatujui shida ilikuwaje, ila tunachokijua kwamba alitupigia simu tarehe 30. Jamani, mama kapotea tangu saa 9. Tukamwambia sawa, lakini bado mapema, vuta subra. Akasema sawa. Ilipofika saa 4 pia akatupigia, mama hajarudi bado. Tukamwambia basi lala mpaka kesho itakavyokuwa, nenda karipoti kituoni. Akatuambia sawa. Kesho yake akaenda kituoni, yeye anavyotuambia hatujui alienda kweli hakwenda.
Nani ambaye alikuwa anasema hivyo?
Mwanae sasa ambaye huyo anahisiwa kwamba ni muhusika.
Ndio.
Kwa hiyo kesho yake ilipofika tukamwambia vipi, akasema nimeenda kituoni lakini wameniambia nivute subra. Tukamwambia sawa, sisi tunakuja, tupo njiani. Akasema hapana, msije leo kwa sababu sasa hivi ni muda umeenda, mtalala wapi? Mje kesho asubuhi. Tukamwambia sawa. Asubuhi ilipofika tukaanza safari, tukawa tunakuja. Tulipofika njiani akanipigia simu mjomba wangu, halo, ndio mnaenda huko? Nikamwambia ndio. Akasema lakini huyo ndugu yenu K anadai kwamba hamtamkuta na simu yake haina chaji. Kwa hiyo nyinyi nendeni tu mtakavyoamua kumsubiri au mtaingia wenyewe kumtafuta. Tukamwambia sawa, lakini jana tulikubaliana kwamba tunakuja na tulimuuliza kuhusu simu kuwa na chaji, akasema simu yake ina chaji na pia anapoishi kuna umeme. Sasa imekuwaje leo simu haipatikani? Akasema ndio hivyo alivyoniambia. Tukamwambia sawa. Tukaja mpaka hapo Taa Nyekundu, tukawa tumeshuka, tukamkuta mjumbe akatupigia simu, lakini kabla kumjua kama ni mjumbe. Halo, mpo wapi? Tukamwambia tupo Taa Nyekundu. We nani? Akasema mimi hapa ni mtu ambaye nimechukua simu ya K kwa sababu K namdai. Tukamwambia K unamdai, imekuwaje unachukua simu yake, yuko wapi? Akasema hapana, siwezi kuambia yuko wapi, ila wewe njoo Matangini. Tukamwambia sawa, lakini hatuwezi kukuamini kwa sababu wewe hatukujui. Ikabidi yule mama akaja mpaka pale tuliposia, akatuchukua tukaenda mpaka kule. Akaanza kutuelezea bwana, K kuna vitu tunamuhisi sio sawa kwa sababu jana aliingia na mgeni, alafu baada ya muda tukasikia kama kelele kidogo, mtu anasema mama anakufa, naomba unisaidie. Ile tunatoka tunakuta mlango umefungwa, K anatoka. Tukamuita K, K hakuitika, kama ameendelea safari yake. Baada ya muda tena akarudi, akawa bize bize tu. Tukamwambia K, vipi mbona leo kama ueleweki? Akasema mimi nipo sawa, lakini mbona kama uko sawa? Nipo sawa tu, hivyo hivyo akaishia. Haya,
K kwa maana ya huyo mtuhumiwa, huyo kijana anayetuhumiwa kumpiga mama yake na kwenda kumtupa.
ndio. Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo mjumbe alichokifanya yeye Akawa yani kwa sababu mjumbe alipewa taarifa na wale majirani kwamba kuna issue ambayo hatuielewi, kuna mtu alipiga kelele, lakini baada ya muda K anatukataa, anasema huyu ni mpenzi wake hivi na hivi, lakini bado hatumwamini. Kwa hiyo walikuwa kama vile wanamfuatilia. Ilipofika usiku kama saa 3 wamemwona K kambeba mtu mgongoni anatoka naye. Wale baada ya hapo hawakumfuatia kwa sababu alichukua pikipiki akawa ashaondoka, akawa anamsubiri arudi amuulize yule alimbeba ni nani na kwa nini. Kweli alivyorudi akamwambia K, ulibeba mtu mgongoni na baadaye ukapanda naye kwenye pikipiki ni nani? Akasema hamna, yule shemeji yangu tu anaumwa, lakini hapo mbele tulipofika akawa ametembea mwenyewe. Kwa hiyo katika hali ya mideko tu, wala hamna shida yoyote, msiwe na wasiwasi. Akamwambia sawa. Lakini sasa baada ya hapo mjumbe alimwambia K, naomba simu yako. Wewe una wasiwasi na mimi, mbona sikuelewa? Akamwambia hamna, naomba simu yako. Kweli mjumbe K akachukua simu akampa mjumbe. Alikuwa bado na simu nyingine pia. Mjumbe akaichukua zote, simu zote mbili akachukua. Baada ya hapo K akasema basi mimi naenda hivi nitarudi sasa hivi. Haya. Kwa hiyo mjumbe akasema mimi kwa sababu nimesikia ananiambia mama yake kapotea. Jamani mimi nimevurugwa, mama yangu kapotea. Sasa mama yake kapotea. Juzi tunasikia kwamba mtu alipiga kelele. Jana usiku kabeba mtu asiyeeleweka. Leo tena ndio hivyo, tukaamua tuchukue simu. Je, katika hizo simu mnazifahamu? Tukamwambia simu hiyo tunaifahamu, hii ni ya mama yetu mdogo na hiyo nyingine ni ya kwake. Baada ya muda hajamaliza mjumbe kuongea, anatokea huyo K. Mkononi kashika nguo. Fika pale, vipi la shaka? Akamwambia safi, kwema kwema, njooni mara moja. Tukawa tumeenda, vipi mama mdogo? Oh, msiingie wasiwasi sijui nini, maneno mengi mbele nyuma, ndo kama hivyo. Basi
Yale maneno mengi alikuwa anasemaje?
yani akanasema tu mama yenu mdogo anaumwa hali mbaya sana, kwa hiyo msiwe na wasiwasi wala nini, sijui ni yani hivyo, yani hata simuelewi kwa ufupi. Alikuwa anaongea vitu ambavyo havieleweki, ni mtu kama mtu ambaye ashachanganyikiwa. Akachukua zile nguo za mama mdogo anazifua pale. Sasa hizo nguo za mama mdogo huyu kazipata wapi anazifua?
Huku mnamuona.
Huko tunamuona yeye. Na
Na nguo zilikuwa kwenye muonekano gani wakati anazifua?
kikweli hazikuwa salama, ila siwezi kuelezea sana. Ila hazikuwa sawa zile nguo. Kawa anazifua hapo zile nguo. Asi tukamwangalia baada ya hapo, kwa sababu mjumbe alishaingia wasiwasi, alishamwandaa, sijui ni mgambo, lakini mgambo pia akawa anasubiri usaidizi. Wakaamua kumfungia ndani ili kwa usalama zaidi asitoke.
Sawa, mimi nataka nijue wakati anafua nguo, nyinyi kama wewe ni mamako mdogo, au sio bana? Hukumuuliza kwa nini unafua nguo hizi na yeye mama mdogo yuko wapi?
Tumemuuliza, alituambia mama yenu mdogo kaokotwa wapi Kigilagila na watu wasiojulikana, kapelekwa Buza. Tukamwambia sawa, lakini hizi nguo ni za mwanamke, hustahili kuzifua wewe. Akasema hamna, acha tu nifue. Tukawa tunamwambia tufue, si hamna, acha tu nifue mwenyewe. Basi ndio hivyo. Baada ya muda alipofungiwa humo ndani, maskari walipokuja wakafungua mlango, yeye kumbe kashajifungia kwa ndani. Akaamua kujizuru.
Wakati amejifungia ndani na nyinyi mlikuwepo pale pale nyumbani.
Tupo, lakini hatukujua kama ndani anajizuru. Sisi tunajua tumemfungia kwa nje. Lakini kumbe na yeye tena akajifungia zaidi ili apate pesa kujizuru. Na maana bila kuvunja ule mlango, sijui hata ingekuwaje.
Na alipotolewa na maaskari sasa ndani, kwa maana ya kuvunja mlango, mlimkuta kwenye hali gani kama ulimuona kwa wakati huo?
Kiukweli tulimkuta mtu ambaye anahangaika. Yaani haiko sawa, yani anahangaika na maumivu. Ila alikuwa bado hajafa na kama ndio hivyo anaumwa. Hakufanikiwa kujiua kwa ufupi.
Polisi wamemkamata na kuondoka naye, kwa maana kwenda kituo cha polisi na kumpeleka kupata matibabu. Taarifa amezipataje baada ya wao kupelekwa polisi mpaka mkafika hapa sasa hospitali?
Polisi walipomchukua, sisi tukaamua tufuatilie kituo cha polisi, wenda katika kumbeba kwao kuna muda akapata muda wa kuongea, akawaambia chochote. Lazima tufuatilie, je, imekuwaje? Kwa sababu hata wale mapolisi pia walituambia tuonyeshe ushirikiano sisi na wao. Kwa hiyo hatukuona haja, hatukuwa na haja kukaa kimya, tukaamua tufuatilie. Tulipofika kule kweli askari akatuambia bana, bora mmekuja, lakini yule mama kaokotwa, yuko hospitali ya Temeke na mtuhumiwa yupo Muhimbili kafanywa operation kulingana na zile bisibisi alizojitundika.
Kwa hiyo taarifa ya mama kuletwa hospitali mlipata polisi.
Tulipata polisi hapo Buguruni.
Na wakati mmefika sasa hospitali ya Temeke kwa ajili ya kuweza kumtambua aliyekuwa anadhaniwa kwamba ameuawa na mtoto wake kwa kupigwa na kwenda kutupwa kusikojulikana, mlimkuta mgonjwa yupo kwenye hali gani?
Tumemkuta kwenye hali sio nzuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayo.